Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa Serena Hotel kwa ajili ya breakfast ya KVIP. Ni jambo la mnyama Simba ambalo analifanya hapa asubuhi ya leo. Nyuma yangu kuna picha za wachezaji wa Simba Sport. Tazama namna ambavyo wachezaji hao wapo, ni nyota wote ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini wote wameshatambulishwa. Hapa tunashuhudia surprise au pengine ni exclusive. Tunamshuhudia Luis Miquissone, mchezaji ambaye alishawahi kupiga katika klabu ya Simba Sport, lakini hivi sasa tunafahamu ameshavunja mkataba na klabu yake ambayo alikuwa anaichezea Al Ahly, na tetesi zinaeleza kwamba pengine akajiunga tena na timu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama namna ambavyo bango hili lipo hapa, picha za wachezaji mbalimbali wa Simba, lakini Luis Miquissone na yupo hapa. Tuzungumze na mashabiki ambao wamejitokeza kwenye jambo hili la Simba. Je, nini ambacho kinakwenda kutokea? Kwa nini picha ya Luis iko hapa? Yuko hapa Dr. Mo atueleze. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media. Dr. Mo, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, kwema?
Kwema kabisa. Tunawakaribisha.
Hongera kwa kufanikiwa kutinga uzi wa Simba asubuhi ya leo.
Nashukuru Mungu, hii ndio maana ya kuwa Simba VIPA. Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni msemaji rasmi wa Simba VIPA, tawi kubwa, tawi expensive, tawi lenye gharama. Tunawakaribisha waandishi wa habari kwenye event yetu hapa ya kulaunch jezi pamoja na kuaddress tawi letu kwa ujumla la Simba VIPA hapa Serena Hotel, kwenye hoteli ya nyota 5 hapa East Africa. Karibuni sana.
Breakfast aina gani pengine? Imebeba vitu gani humu ndani?
Hii ni breakfast ya KVIP. Breakfast ya mtu mmoja inakuwa na dola 60 ya mtu huyu. Ndio ambako tumewalika waandishi wa habari na wapenzi wa Simba, wadau na wanachama wapenzi wa Simba waje ku have fun na hii tawi letu la Simba VIPA ili tuweze kujitambulisha rasmi sisi ni kina nani kwa upande wa walaji wa huduma ya michezo hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana.
Hapa kuna picha ya Fabrice Ngoma, Onana, Aubin Kramo, Hussein Kazi, lakini Shaban Idi Chilunda. Na hisi hakuna mtu ambaye nimemwacha hapo. Yeah. Lakini surprise nyingine tunashuhudia picha ya Luis Jose Miquissone. Kwa nini Miquissone anaonekana hapa na tunafahamu hatujasikia chochote kutoka Simba?
Sisi Miquissone tunamtamani, ni kama mashabiki. Hii haina maana yote zaidi ya mapenzi, ni kwamba ameshacheza Simba Sports Club.
Kwa nini hayupo Okwi hapa?
Ni kwa sababu tulitamani tuweke kila mtu, lakini kutokana na ukubwa wenyewe wa bana imekuwa fupi au limekuwa dogo, kwa haina maana yote isipokuwa ni mapenzi na mahaba wanachama na mashabiki wa Simba. Tunatamani tuweze kuona mtu kama Luis Jose Miquissone msimu ujao, kama Mungu atajalia, tunatamani awepo, na lakini haina maana mengine. Ni tuna show love kwa mchezaji ambaye ametupa vitu vingi, mchezaji ambaye ametupeleka CAF Champions League robo finali mwaka 2018 2017 18 dhidi ya Al Ahly kwa kufunga goli bora sana. Kwa hiyo binafsi ni mapenzi ambayo tunaonyesha sisi kwa wachezaji wetu hawa wapya ambao umeona tumewaweka hapa, Shefondo Malune, yuko Reande Somba Onana MVP huyu ambaye ametoka kwenye Costa Simba, lakini pia kuna wachezaji wengine kina Shabani Idi Chilunda, mtoto wa nyumbani kabisa, pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ni mahaba tu ambao sisi wanashabiki tumeamua kuweka kwa mapenzi yetu sisi.
Mnasema mahaba, lakini viongozi walisema kuna mmoja wa wachezaji wakubwa ambao Simba mmewasajili, pengine ni Luis, na tunafahamu amevunja mkataba na klabu yake ya Al Ahly,
Hiyo sasa haijawa rasmi mpaka wenyewe watakapomtangaza ambao ni management. Sisi hatuna mamlaka kuingia. Kitu tunachokijua sisi tunampenda Luis Jose Miquissone. Kwa kote anakokwenda sisi tunampenda, na amekwenda Ahly tumekuwa naye karibu, amekwenda huko Saudia tumekuwa naye pia karibu the same. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho unachokiona kwamba ni mapenzi tuna show. Kama atakuja ndani ya Simba Sports Club msimu ujao, hilo ni jukumu la viongozi na tutalipokea kama atakuja, na tutampa support kama ambayo tumeshawahi kumpa huko nyuma.
lakini mnatamani kuwa naye.
Ya, tunatamani sana Luis Miquissone, tunatamani kuwa naye sana. Ni mchezaji.
Ila kuna surprise gani?
Sasa hatujajua kodi ya surprise, lakini kikubwa tunatamani kuona Luis Jose Miquissone. Na sisi Simba VIPA kama ambavyo umeona tuna launch event yetu hapa, tuna launch jezi mpya kama ulivyoona nimevaa uzi wa kijanja kabisa kuanzia chini mpaka juu, nimevaa thamani ya milioni 5.
Jezi hizi ipi umeikubali zaidi zote zilizotoka?
Nyekundu na blue.
Nyekundu na blue.
Yeah.
Ubunifu asilimia ngapi unaupa?
Umekuwa na asilimia kubwa sana. Asilimia kubwa sana na umeenda viral ya kutosha. Ni ubunifu wa hali ya juu sana, ni jezi ambayo imekuwa nzuri na nazilinganisha jezi kama za Arsenal au Manchester United ambazo zimetoka msimu huu kwa ubunifu na ubora ambao ameweza kuja nao Sunderland the only one. Fantastic, jezi nzuri sana, imenikaa material wise, lakini pia production makeup imekuwa vizuri, lakini pia hata branding yake imekaa sawa. Ni jezi ya kijanja, jezi ambayo unaweza kwenda kwa ukweni ukapewa mke bure, mtoko wa kisikukuu, mtoko wa KVIP, mtoko ambao unaweza kwenda sehemu yote ukapewa mkopo bila kuweka dhamana.
Sunderland hajawaangusha.
Hajatuangusha kwa kweli.
Leo vipi, mtaenda uwanjani Benjamin Mkapa kushuhudia mbungi ya kimataifa?
Mimi binafsi na ratiba nyingi, sitoweza kwenda, ila nitashuhudia kwenye TV. Yeah.
Utashuhudia jambo la mtaani?
Kwenye TV kwa sababu na ratiba nyingi. Ni jambo la mtaani huwa nakwenda, lakini leo sitoweza kwenda kwa sababu na ratiba nyingi sana. Na ratiba nyingi, kwa hiyo zimenibana. Kama unavyoona mimi ndio msemaji rasmi wa Simba VIPA. Baada ya kulaunch hapa kuna kikao vingine vya ndani vinaendelea. Then baada ya hapo kuna program zingine zinaendelea kuhakikisha kwamba hili dude linakwenda kwa weledi na msimu ujao ni msimu wa moto sana.
Nataka kufahamu namna ambavyo Simba mmekuwa wasiri kuanzia kwenye kibegi kimezunguka sana mpaka kufika pale kileleni, lakini hakuna kitu kimejulikana mpaka muda mwafaka ulipofika.
Ni ukomavu na weledi wa management, administration maturity. Kumekuwa kuvuja kwa taarifa nyingi tofauti tofauti, taarifa kabla mambo hayajafanyika, lakini this time around kumekuwa kuna usiri mkubwa sana ukifanyika kwenye kwa dressing issue zao. Umeona watu walikuwa wajaribu kutabiri kwamba jezi itakuwa hii, kumbe sio. Kwa kikubwa nimewapa credit viongozi wa Simba, management yote, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba na wengine wote ambao wamefanikisha usiri huu na hatimaye tumetoa jezi ambayo ni nzuri, ambayo haijawahi kuvuja kwa mara ya kwanza. Yeah.
Haijavuja.
Kwa mara ya kwanza haijawahi kuvuja jezi. Hakuna anayejua, hata wana Simba.
Mtaani vipi? Maneno yapoje huko kuhusiana na uzi huu?
Mwitikio ni mkubwa sana na kila mtu atamani kuvaa jezi. Kama umeona jana baada ya kuzinduliwa pale kwa Sunderland All the One, maduka yalikuwa watu walikuwa wamefurika kama mafuriko makubwa kama Sabasaba. Watu walikuwa ni wengi sana, watu wanapost, kila mtu anatamani kuvaa jezi. Na wao watu wamepata jezi na wengi wamevaa jezi kwa kiasi kubwa. Ulaji umekuwa ni mkubwa na uhitaji ni mkubwa, na Sunderland ametuhakikishia kwamba jezi zipo nyingi, hamtomaliza. Hata mpange forward ya kutoka hapa Mbagala, lakini jezi hammalizi. Kwa hiyo ameleta mzigo wa kutosha kuhakikisha kwamba Simba tunakoelekea Simba Day, basi kila mwana Simba ana hiyo.
Anavaa jezi na msimu mmewahi.
Ya tumewahi of course, kwa sababu tarehe 7 ndio siku maalum ya kulaunch, tarehe 6 ndio siku maalum ya kulaunch Simba Day. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutakwenda wana Simba wote tukiwa tumevaa jezi za Simba Sports Club. Tunashukuru sana kwa uongozi wetu.
Watani wanazungumza nini kuhusiana na uzi wenu mara baada ya kuona?
Wanautamani, wanasema huu ni uzi wa KVIP, uzi wa KVIP, uzi ambao unaweza ukaenda benki ukachukua mkopo na usilipe na udaiwi kwa chochote na wala usiweke zamana.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani kila.
Tulikuwa tukizungumza na Dr. Mo kuhusiana na picha ambazo zipo hapa za wachezaji hawa wa Simba, lakini jambo hili la KVIP hapa Serena Hotel. Nimekuambia kuna Hussein Kazi, beki ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba na ameshatambulishwa, lakini yupo Shaban Idi Chilunda, mchezaji ambaye amewahi kupiga katika klabu ya Azam. Tunafahamu ametambulishwa Simba Sports, lakini kuna picha za nyota wengine ambao wameshatambulishwa, Fabrice Ngoma, Onana, Klamo Chamelon, lakini kubwa ni picha ya Miquissone. Ina nini? Tumezungumza na shabiki huyu wa Simba Sport. Naitwa Zaina Mohamed nikiripoti Ayoma Media kutoka hapa Serena Hotel. Nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.